Sababu unajua zama zimebadilika. Sasa hivi watu wanajua jinsi gani ya kudili na mitandao, na mitandao ndio inatubeba sana. Na ukimweka Lamata, kama mnavyojua, ameweza kuinyanyua tasnia ya sanaa. Nadhani pia kwenye tasnia ya sanaa ambayo ni Lamata Village, ana entertainment nyingi sana, na kwenye Miss Tanzania pia kunahitaji hizo entertainment. Watu hawataki ile Miss Tanzania ya zamani ya kuboa, simaanishi kama ilikuwa inaboa, hawataki ile ya kistaarabu. Yani vitu vinabadilika sasa hivi watu, generation ya sasa hivi ipo yani, kwa hiyo kwa Lamata inamfit sana kutokana na crew yake na the way anavyoweza kumonitor vitu. Kwa hiyo kwake yeye naamini ataweza sana sana. I give her 100 over 100 sana. Yeah.
Ukiachana na hilo, tunaona kama na wewe kwenye industry ya filamu kama umepunguza kasi, ni kama umestaafu au kuna kitu unakiandaa?
Actually nimeandaa vitu kama vitano. Kinachoniwia vigumu kuachia ni the way pesa niliyotumia na pesa wanaotaka kununua. Kwa hiyo najikuta ninabaki na vitu ndani. Lakini kuna idea moja mtu kaniambia kwamba nifungue kama TV yangu YouTube channel ambayo naweza kufanya na kuachia instead of kuuza, kwa sababu kule kwenye kuuza nimeshindwa. Yani unakuta mtu umetumia lese umetumia milioni 100, alafu mtu anakuambia anakupa milioni 70. Yani sidhani kama ninaweza kuwa nimefeli kiasi hicho au labda nina njaa kiasi hicho cha kusema kwamba eti hela niliyoitumia kwa sababu kazi nimefanya nichukue, no. Kwa hiyo ushauri niliouchukua ndio naufanyia kazi. Nafikiri mpaka mwezi wa 6 nitaweza kuwa naachia kwenye YouTube channel yangu.
Okay. Baada hapo it means kwamba ile reality show ambayo mnaifanya kwa pamoja itakuwa inaendelea au itakuwa kila mtu anafanya ya kwake sasa?
Yes, ile ni reality show na huyu kauliza kuhusu movie. Kwa hiyo mimi naongelea movie. Reality show tunafanya, tunaendelea kufanya na hata kesho kutwa tunaingia tena location. Lakini tunaihamisha, tunaweka kwenye TV. Ni TV gani? Exclusive tutawapa very soon. Yeah.
Good news ni kwamba watu wameipokea na wameipenda mno kuanzia ile part ya kwanza mpaka hapo mmeishia, na watu kama wamewamiss wanatamani kuona zile ambavyo mlikuwa mnavizungumza. Nataka kufahamu kwenye ule umoja wenu unahisi kuna mkaribio wote wa entertainment ambao wanawake wa sanaa wanao kulingana na nyinyi?
The meaning of A-list, we are A-list.
Aha.
Kwa hiyo vitu vinavyotoka ni A. Kwa hiyo wategemee vitu vizuri zaidi na more reality, sio vitu vya kuact. Kwa hiyo kile unachokiona pale is reality. Na tutaendelea kufanya hivyo na Mungu atusimamie. Tunajua tukiwa wanawake wanne is not easy, na wote wakubwa na kila mtu ana biashara zake. Kwa hiyo Mungu tu atusimamie, tuendelee kuelewana kama hivi tunavyoelewana, na naamini tutafika tunapohitaji kufika na kadhalika.
Ndio. Wolper, ulizua mjadala pale kwa sababu ulizungumzia kuna sehemu ukasema kuhusiana na baba mtoto wako, kuna namna amekufanya uhisi kutafuta kijana mwingine ambaye atakuwa anakupa company kuliko yeye. Nataka kufahamu kutoka kwako pia, of course ni reality kama ambavyo umezungumza au ilikuwa ili mradi tuondoke?
Actually ni wambea waliiweka tofauti na nilivyomaanisha. Nilichomaanisha
Alirudi kutoka China na mabegi, then akarudi mara ya pili akiwa na gari. Watu wote tukafurahi na wewe mwenyewe ulifurahi. Lakini watu wa mjini wakasema yale magari ni kwa muda na sasa hivi hayapo. Mmoja wa aliyozungumza hayo alikuwa ni Mwijaku. Wewe kwenye comment kama kwenye maneno kama hayo una lipi la kusema?
Okay. Actually kweli alileta magari mawili na yote yalionekana, lakini mimi binafsi ni katika wale mastaa ambao nimeendesha magari sana mazuri, the best na namba moja kabisa. Kwa hiyo sikuwa na sababu ya kuweza kuwa na ziwepo tu gari mbili pale for nothing, kwa sababu mimi sio mtu wa gari. Kama show off za magari nimeshafanya, show off za sijui kuvaa sijui kitu dhahabu za bei nimeshafanya. Sasa hivi nataka Nikiulizwa kwenye interview, vipi ile apartment yako Masaki ikoje? Of course Masaki haiwezekani, labda itawezekana baadaye, lakini zipo ambazo tunafanya. Labda umewekeza kwenye nini, kuna vitu ambavyo vya kufanya, lakini kuweka magari mawili, nilimwambia baba pia umetumia labda panic au hasira au ndo upendo, lakini mimi sifurahii kuwa na magari mawili kwa wakati mmoja. Just angalia gari ambayo unaipenda zaidi. Gari gani unaipenda zaidi? Nikamwambia mimi ndo nikamshauri kwamba Benzi ndo imekaa kiume. Kwa hiyo Benzi ikabaki, ile nyingine akaiachia, japokuwa alipata hasara almost kama milioni 4 hivi, kwa sababu tayari alikuwa ameshanunua. Lakini ikawa it's okay, hela yake ya misevu anaenda kufanya nini, frame makumbusho, umeona. Kwa hiyo nimemshauri kitu kizuri. So kubaki na gari moja it's okay. Na kwenye haya maisha ukiogopa watu wataongea nini, au ukiogopa kwa kuwa kilifanyika hiki kimekuwa tofauti na hivi, hautaweza kuishi. Kwa mimi ushauri wangu nilimshauri wekeza. Mimi I'm very okay hata tukishare gari, kwa sababu haina sababu ya kuwa na magari manne alafu hauna investment nyingine. Ile range ni unajenga nyumba kabisa ile. So nimemshauri watu kama wameongea au wamehisi kama ni drama. Kwa umri huu sidhani kama kuna star kama mimi anaweza akafanya drama za uongo. No, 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 no.
Madam Jackie, tukiachana na kuwa na mwigizaji, pia kwenye swala la fashion uko vizuri. Why, kwa nini unapendaga kubeba mikoba mikubwa design hii?
Actually hii ni kama look yangu, lakini pia huwa naweka vitu vingi. Yaani sipendi shida mimi. Yaani sipendi nimeenda sehemu labda nataka tishu ya maji sina, nataka kitenge sina, mteja ametokea na vipele nataka nimuuzie sabuni sina. Kwa hiyo huku kuna product zote za Wolsha kwanza, sabuni ndio huwa natembea nazo sana. Lakini pia kuna vitu needs kama mwanamke. Kwa hiyo huwa napenda sana begi kubwa na siwezi kuacha. Yeah.
Yeah, umesema hapo kwamba wewe ni star ambaye umesha drive magari makali, ushaishi maisha wakati huo. Kuna namna yoyote unahisi labda kwa wakati ule, wakati unaishi maisha hayo, kuna namna ungejishape saizi ungekuwa zaidi ya hivi ambavyo uko?
Of course, of course. Yani ndo maana naweza kuavoid hivyo vitu na kuvikataa. Kwamba magari mawili for what? Yani tunaweza kufanya kitu kwa sababu nyuma ilishatokea. Nimeshapaki magari 6 na kaa nayaangalia. Na furahi kipindi hicho ilikuwa BBM. Tulikuwa tuna BBM, kulikuwa mna Instagram wala Snapchat. Na Global walikuwa wanatuandika sana. So unatoka nje ufahari tu kuona magari mengi. Not for now. Time is late. Yani muda yani umeenda. Kwa hiyo tunatakiwa tufanye vitu vizuri. Sio kwamba nimekumbuka sasa hivi, hapana. Kila mmoja amepitia kwenye shit, kila mmoja amepitia kwenye kujifunza. Na hii dunia tunajifunza. Na sisi kama kioo cha jamii lazima tuwafunze wenzetu. Umeona? Itatokea kwa sababu naipenda ile range. Kwa hiyo nikifanya vitu sawa, tukishaweka vitu sawa, tumeweka investment. Naona sasa hapa ni sawa, tunaanza kujichanga kwa ajili ya range. It's okay, tutakuwa nazo, yeah.
Wolper, Machi 26 uliposti wimbo wa Happy wa Diamond Platnumz kwenye A-list yako, wale marafiki zako wote wapenzi wao karibia wote ni wasanii ukimtoa Uwoya. Nikafahamu pengine wao hawajisikii vibaya kuona wewe support yako tupo kwa Diamond, kwa nini kwa wanaume zao husupport wakati kipindi chochote na wao walitoa ngoma?
Hapana, it's normal. Wewe ulishaona A-list hata mmoja kamposti Baba P kago yake? Why mimi? Yeah, kwa hiyo tukiamua kwenda kusapotiana kwa mabwana zetu tutasapotiana. Na wao utaona wameposti Baba P kwenye air cargo na mimi nitaposti. Lakini kuhusu Diamond, my G kabisa. Kwa hiyo I support him sana. Hata tofauti na huko huko, yani live na support sana kwa sababu mimi ni shabiki yake, lakini pia ni mwanangu sana yani.
Ndio.
Yeah.
Nilifanya interview na Sheikh Walid Ramadhani kwenye harusi ya Gigimani of course, na siku kadhaa nyuma wewe uliposti unavyoipenda dini ya Kiislamu na of course watu wengi walisupport kwenye hilo, lakini Sheikh Walid akasema alishawahi kukusilimisha Jacqueline Wolper na baadaye wewe ndio ukawa kama huko tayari na akakupa jina kama sio Ahlam Ihlam umo umo.
Okay, yeah. Shehe hakukosea. Ila alikosea tu jina.
Okay.
Naitwa Ilham.
Okay, hiyo mashallah.
Ilham. Yeah. We nichunguze sana. Sio kwamba sina hela ya wigi, sio kwamba nikinyoa sipendezi.
Lakini nichunguze, mara nyingi napenda sana kuvaa vilemba. Kwenye dini ya Kiislamu unajua umuhimu wa kuvaa vilemba na kujistiri nywele. Napenda sana dini ya Kiislamu. Simaanishi sipendi dini yangu, sipendi dini ya nilipoolewa, hapana, ila naipenda tu, naithamini tu, najisikia raha nikisikia Qur'ani, nikisikia yani nasikia raha tu. Yeah, basi.
Kwa Jacqueline Wolper ni Muislamu.
Hapana, mimi ni Mkristo, ni Catholic kabisa, lakini nilikuwa Lutheran nilivyokuwa mikononi mwa wazazi wangu. Yeah, but kuhusu Uislamu, hata watoto wangu nimemuomba baba yao, amekubali wajifunze dini ya Kiislamu na wataanza wakiwa tayari wako vizuri kwenye akili, kujua kusoma na hivyo.
Hilo pia nilizungumza kwa pili, nilifanya naye interview Ramadan Cup na nikamuuliza kuhusiana na dini, akasema sisi huwa tunawafundisha watoto kufanya maombi kwenye dini zote na sana sana za Kiislamu kwa sababu hatutaki kuendelea kwenye masuala ya dini, wao wenyewe watakuwa ambapo wanapataka.
Yes. Sana.
Kwa nini hivyo Jacqueline Wolper, wewe unaipenda? Kwa nini wao wanawataka wakuwe kwenye misingi hiyo?
Actually mimi napenda tu. Yaani hata nilivyokuwa na mimba yangu ya kwanza kabisa kabla sijamzaa mtoto wangu wa kwanza, nilikuwa ninamuomba na ninamshirikisha sana. Yaani wote nadhani tunapenda hiyo dini. Tunapenda dini yetu na tunapenda na dini ya Kiislamu. Kwa hiyo tunataka wajue dini zote. Yeah, in case watabezi baadaye kwenye Islamic, it's okay. Na watabezi huku kwetu, it's okay. Tunawaruhusu kwa sababu tumeitengeneza sisi, yeah.
Ndio. Okay, ile clip ya Aunty Ezekiel kama sikosei, akawa na shoot nyumbani kwako, chumba chako kilikuwa amazing, watu walikishangaa, Wolper unaishi chumba kama kasri. Chumba chako kina thamani ya shilingi ngapi Jacqueline Wolper?
Siwezi kujua wala siwezi kucount kwa sababu kiukweli kwenye suala la furniture mi napenda deco sana, na iko siku nitawaita kama hivi kuwaambia kazi yangu, my second kazi yangu nayoipenda ni kudeco, yani kufanya decoration na kuuza furniture.
Okay,
Yeah. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kidogo kidogo. Mi nakumbuka tumehamia pale almost 2 years tunalala chini. Sio kama tulikuwa tunashindwa kuwa na kitanda. No, nilikuwa natamani kuweka the best kuanzia chumbani mpaka sebleni, the best, the best. Kwa hiyo ni kidogo kidogo, sikusema nimekuwa na hela yote ya kufanya, no, tumeweka kidogo kidogo, tumefanya hiki, tumefanya ukuta, tumemaliza, tukaanza benches za pembeni tukamaliza, tukaanza katikati, hivyo hivyo. Hata makochi tumeanza moja moja mpaka tumemaliza. Hata hizo za ku import tumeimport moja moja hivyo, yani hakuna jipya wala ni wewe tu kujipanga na kuwa na discipline na pesa.
sawa sawa. Si ndio? A-list, vile ambavyo mnapendana na ndo hivyo hivyo ambavyo mashabiki zenu wamewaweka, kwa sababu sasa hivi ukisikia tu Bongo Movie of course lazima Jacqueline Wolper, Irene Uwoya, Aunty Ezekiel. Na sasa hivi kuna wasanii wengine pia wa Bongo Movie, lakini sijajua ni mbinu gani ambazo hamjawapa, hawapo kwenye zile mindset za mashabiki zao wa sasa. Still nyinyi mpo kwenye akili zao. Mnahisi ni wapi ambapo hawawezi au hamkuwafunza kwenye hilo kuwa icon?
Hii haina kujifunza. It's a passion, talent, yani ni kitu ambacho kipo kwenye damu. Umeona? Kama sisi kuwa pale juu, nafikiri tu ni Mungu kapanga. Hatuna maajabu hayo ya kusema kwamba sisi ni the best au vipi, hapana. Lakini mi naamini kwamba ukiipenda kazi yako, ukiheshimu kazi yako na usipojirahisisha, unajua ma producer ni wale wale, wanajuana, wanazungukana, na wengi walioingia kwenye sanaa ni warembo, sio watu wa sanaa. Elewa hapo, ni warembo na sio watu kazi. Kwa hiyo ukiwa mtu kazi, utastay na utaongelewa na utasemewa, you know? Yeah. Kwa hiyo sisi tunaacha watu watusemee kwa sababu tayari sisi ni watu kazi. Nikisema mimi naachia hizo nondo zangu, it's reality, ni vitu vya kweli, vitu ambavyo nimepitia of course, kwa sababu nimeshuti mambo ya ndoa yangu, yeah, nimeshuti before ndoa, nilivyoingia kwenye ndoa imekuwaje, nilivyopata mtoto, before sijapata mtoto. Yani ni movie fulani hivi nimeifanya ambayo ni it's amazing movie ambayo iko real, yani sija fake. Yani vitu vingi, yani kama kuna mtu alichiti, kama ni mwanaume alichiti nimeweka. Kama mimi nilikuwa nawasiliana na, yani vitu vingi kwa kweli. Yeah, kwa hiyo ukisimama na ukafanya vitu vya kweli, nadhani tu utaendelea kuongelewa na kusemewa.
Mimi Wolper, kwa kumalizia, tukakuache ukaenjoy na ukaendelea na majukumu mengine.
Siku hizi nimefuatilia unapenda sana kubeba mabegi makubwa. Yaani sio mtu wa vipochi. Yaani sasa hivi umekuwa ukibeba begi fedha nyingi, madini mengi au kuna nini?
Oya mwanangu, huku hakuna hela yoyote. Mi kwanza napenda sana kutumia kadi na simu kwenye kupay bills. Ila nikikutana na dada mwenye chunusi kaisha, ni lazima nimuuzie.
Ah, okay.
Yaani kutana na dada sijui kapauka ameisha, mi lazima nifanye biashara. Kiukweli. Hapo nimeuza sabuni moja, sijui kwa nini hakunishoot.
Unatembea na bidhaa zako kumbe.
Ah, mapema tu.
No, wewe ni mfanya biashara.
Yes. Yeah.
Na unawezaje kumanage kufanya biashara hivyo za vipodozi na kufanya kazi? Maana una branch nyingine Dodoma, eh?
Yeah, niko Dodoma, Mwanza, Kahama, Geita, yeah.
Na juzi tumekuona Dulla Makabila katupostia kwamba umemponza amekuwa mweupe, tunamuuliza eh?
Arusha. Dula kashindwa tu kuiweka vizuri, kafurahi mimi kumtoa sugu. Yaani rangi mbili. Unajua kupata mafuta ya kutoa kufanya rangi moja ni kazi sana. Kwa hiyo mimi nilimpa shower gel nzuri sana na oily very nice na serum. Akakaa sawa. Kwa hiyo akapata ile rangi ya kitajiri. By the way, Dula sasa hivi kidogo ipo. Ndio maana hata anakuwa na rangi fulani hivi ya kitajiri. Sio hata kujichubua, ameshindwa tu kujielezea, sio kujichubua, ile ni rangi ya kitajiri. Kwa hiyo sasa hivi rangi yake hamtaweza kuiona ina rangi mbili mbili because of washer. Ni balozi namba 1 kabisa Dula. Yeah, thank you.
Okay, shukrani sana, tunasubiri hilo jambo sasa.
Thank you so much.